Deal done. Uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya mwisho na klabu ya Coastal Union kuuziana mchezaji LAMECK LAWI, mlinzi wa kati wa Coastal Union, sasa ni mali halali ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nyota ambaye alikuwa akihusishwa muda mrefu, nyota ambaye tetesi zake zimeanza kusambaa kwa kipindi kirefu, akihusishwa pia na IF, lakini pia klabu nyingine ambazo zinahitaji huduma yake. Coastal Union walianza kumsainisha mkataba ili iwapo atahitaji kuondoka, basi wao ndio watamuuza na watanufaika wao. Ndicho ambacho kimetokea. Ofa ya Simba Sports Club wa Coastal Union wameona inawafaa, wamekubali kumwachia kijana aende akatafute maisha na malisho sehemu nyingine kwa wekundu wa Msimbazi, ambako amesaini mkataba wa miaka miwili kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi msimu ujao wa 2024 2025. Ni miongoni mwa mabeki chipukizi ambao wameonyesha uwezo mkubwa, akiwa amesha tayari cheza timu ya taifa ya under 17, lakini pia amekuwa ni mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi cha Coastal Union kabla ya kuamua kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa na kiwango bora kwenye mechi zote ambazo wamekuwa wakitumikia timu yake hiyo ya zamani ya Coastal Union, na mwisho wa msimu huu itakuwa ni mwisho wa kuitumikia Coastal Union na kuhamia kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club chini ya kocha Juma Ankari Mugunda. Kumbuka huyu ni kijana ambaye amemfundisha kwa muda mrefu na anamfahamu. LAMECK LAWI atajiunga rasmi na kujiunga na Simba kuanzia msimu ujao pre-season. Ataanza pre-season na wekundu wa Msimbazi na atakuwa mchezaji wao halali. Usajili dirisha kubwa litakapofika atatambulishwa rasmi, ila makaratasi wamekwisha kumalizana. Amesaini mkataba wa miaka miwili kuwatumikia Simba Sports Club. Nyota ambaye alipewa kadi nyekundu kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans kwa kumvuta Stephen Aziz Ki, lakini kadi hiyo ilikujwa ikafutwa na bodi ya ligi kuu baada ya kujiridhisha kwamba kila alichokifanya LAMECK LAWI siku ile hakuwa wa mwisho, bali lilikuwa ni kosa tu la mwamuzi kumpatia kadi nyekundu. Yote kwa yote, Simba wameanza kutengeneza ukuta wa chuma.